Amina, amina. Kuna sadaka ya kutikisa, si ndio? Kuna sadaka ya kutikisa. Yaani nitatamani wote mnyanyuke kule, msogee hapa ambako baba atakapokuwa anakaribia. Amina, amina.
Amen. Mafarisayo na Masadukayo wakasema, Mwalimu, wanyamazishe wanafunzi wako. Naye akawajibu akawaambia, mkifanikiwa kuwanyamazisha hawa, basi mawe yatapiga kelele. Sauti hiyo na shangwe hizo zimechoma mioyo ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu, tunakushukuru ya kukuabudu, ya kukusifu, ya kukutukuza. Nasi kama ilivyo desturi na neno lako linavyosema, tusikose kukusanyika pamoja kama wengine wanavyokusanyika. Kusanyiko hili ni kusanyiko kwa ajili yako. Duniani kuna makusanyiko. Leo tukasikie kutoka kwako, nawe ukasikie kutoka kwetu. Naiweka wakfu ibada hii, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ufalme wote wa mbinguni mkahusike, mkatuhudumie, mkaseme nasi, mkatulishe, mkatunyweshe, na mkatufungue, mkatugange, mkatuponye, na mkajaze tena nguvu ndani yetu katika jina la Yesu. Asante kwa maana ni siku ya pekee na siku ya tofauti kwangu binafsi na kwa kanisa lote, kwa maana tunakushangilia wewe umetupa ushindi, tunakushangilia wewe umetupa afya, umetulinda na umetuheshimisha. Ninakubariki jina lako na kulitukuza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Somo langu linaitwa Roho itendayo kazi ndani yangu. Roho itendayo kazi ndani yangu. Nataka leo nifundishe, lakini sikuahidi. Sikuahidi kama nitafundisha mpaka mwisho, ila lengo langu nifundishe. Kwa hiyo ukiniona nimelipuka useme baba uliahidi kutakuwa mwalimu. Sijaahidi, nimesema tu nataka nifundishe. Usiseme ahadi, sijaahidi. Nataka nifundishe, ila ikiwezekana. Mwanadamu ni roho yenye nyumba ambayo nyumba inaitwa mwili na yenye nafsi ndani yake. Tunapozungumzia roho ya mwanadamu, tunazungumzia roho iliyoumbwa na Mungu. Mungu aliumba vitu vyote duniani, lakini baada ya muda fulani akiwa kwenye uumbaji wake na shughuli za uumbaji akasema, jamani, basi tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Naona alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini katika uumbaji wa Mungu alivyoumba, aliweka roho zenye mamlaka. Sema roho zenye mamlaka. Roho zenye mamlaka. Cha kwanza, roho ambayo ni superior, tunasema roho yenye nguvu, roho yenye mamlaka, roho yenye uweza kuliko roho zote duniani, mbinguni, hata kuzimu, ni roho ya Mungu katika utatu wake mtakatifu, ambapo tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ndio namba moja, ambao roho yenye uweza kuliko roho zote duniani, ina mamlaka, ina nguvu, huwezi kuitiisha, huwezi kuiamuru kwa lolote, bali unaisii, bali unaiomba. Lakini kutoka Mtakatifu, roho inayofuata ni roho ya mwanadamu, na yenyewe ina nguvu hiyo, ina mamlaka hiyo. Ndio maana Mungu alivyomuumba mwanadamu, Mungu yeye alikuwa anatawala mbinguni, duniani, hata kuzimu. Sasa akataka msaidizi wa kutawala, atawale kwa sehemu yake, atakayemtii, atakayemheshimu, atakayemnyenyekea na atakayemwabudu.
Ndio alipomfanya mwanadamu kwa mfano wake, mwanadamu akaambiwa na yeye ni Mungu. Ndio maana kwenye Zaburi sehemu moja anasema, nami nimesema ninyi ndinyi miungu nyote pia na wana wa aliye juu, bali mtakufa kama moja wa wanadamu na kuanguka kama wakuu. Mungu anatuita sisi ni miungu. Maana yake anapojiita Mungu wa miungu, maana yake na sisi tumo pale. Akijiita Bwana wa mabwana, na sisi tumo pale. Katika wale mabwana anayowazungumzia na katika wale miungu anaoongelea, na sisi tupo. Ingawa wengi tukizungumzia mabwana tunawaza mabwana labda wakuu tu, tunawaza mabwana labda miungu, labda mabwana labda mume. Hapana, hata wewe unaitwa Bwana, yeye anaitwa Bwana wa mabwana. Wewe unaitwa Mungu, lakini yeye anaitwa Mungu wa miungu. Ndio maana alipotaka sisi tuitawale dunia, kiu ya shetani ilienda kutawala mbinguni. Baada ya kushindwa kuwa mtawala mbinguni, akaja duniani. Akarudi na kiu yake ile ile. Akaja duniani na njaa yake ile ile. Akaja duniani na shauku yake ile ile na uovu wake ule ule, akitaka atawale duniani. Lakini sheria ya dunia inamtaka yeyote mwenye kuitawala dunia lazima awe na vitu vitatu. Kwanza awe na mwili, sababu dunia ni physical, iko mwilini. Cha pili awe na roho. Cha tatu awe na nafsi. Shetani alipotupwa duniani alikuwa ni roho, sababu ni malaika. Alikuwa malaika mchafu, malaika muovu, malaika aliyeasi. Kwa hivyo kuja duniani kaja kama roho. Akaona sasa mbinguni ni kama roho, lakini sheria ya dunia siwezi kutawala kama roho. Lazima niwe na mwili wanione, lazima niwe na mwili tugusane, lazima niwe na mwili tusikilizane. Akaona sasa atafute mwili wa kuingia ili autumie. Akaona hawezi kuingia ndani ya mwanadamu kwa sababu mwanadamu ana roho, nafsi na mwili, na mwanadamu ni sehemu anayotaka kumtawala. Akasema atafute viumbe, akatafuta wanyama. Sasa akaona akili. Biblia inasema nyoka alikuwa mnyama mwenye akili kuliko wanyama hayawani wote wa mwituni. Maanake alikuwa mwelevu, mwenye uwezo mkubwa. Maanake ukimweka nyoka na mnyama yoyote, nyoka ana akili zaidi. Akaona nimtumie huyu huyu mwenye akili ni tawale dunia. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 unaona akaenda akaingia ndani ya nyoka. Alipoingia ndani ya nyoka akaenda kukutana na Hawa. Cha kwanza akaenda kumtengenezea maswali. Akaenda kumtengenezea maswali ni kama anamuuliza, anamuoja, anamtaini. Anamuuliza eti Bwana Mungu hivi ndivyo alivyosema, msile matunda yoyote? Kaza neno eti. Ogopa ile kauli ina maana. Sasa alipohoji vile akaambia hapana, Bwana Mungu amesema haya mengine yote tule, ila tusile tu ile mti wa katikati ambao mti huo tukiila tutakufa. Lakini Mungu hakusema kwamba wakila mtakufa. Mungu aliwaambia tu msile mti huo. Nyoka akaona hapo tayari maelezo yake yamejikanyaga kanyaga. Akamwambia sikiliza, Mungu anajua mkila huo mti itakuwa. Cha kwanza na kuhakikishia mkila hamfi. Cha pili na kuhakikishia ukila utafanana. Kumbuka anaambiwa Eva, Adamu hapo hayupo. Anaambiwa mwanamke hayupo. Kwa hiyo kiu ya kula tunda Eva alivyoshawishiwa akaanza kulila. Sio alikula ili ashibe, alikula ili afanane na Mungu. Kwa hiyo lengo la Eva kula tunda ni ili kufanana na Mungu. Lakini alikuwa hana ufahamu kwamba yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Maana alikuwa hajitambui kwenye ile eneo. Ndio shetani alipompatia hapo. Kwa akawa akajiona mbona iko kawaida. Akaona moja ni chuma nimpelekee na mume wangu. Akachuma. Akampelekea Adamu akamwambia vipi? Akamwambia kumbe hatufi. Ona mimi nakula. Akaanza kula. Akasema hey. Adamu najua tena mambo ya maaba. Adamu akalishwa vya kulishwa, akala. Najua kuna vitu ukiletewa na mwingine unaweza ukavikataa. Lakini kuna mtu akikuletea panakuwa pagumu kidogo. Sema panakuwa pagumu kidogo. Si unajua kila mjanja na mjanja wake, na kila mtemi na mtemi wake, na kila mbabe.
Ndio hivyo, alibishaniwi hilo swala. Tuliache tu hivyo hivyo. Utamkuta mtu mkorofi mahali, lakini kuna mahali kwake anashikwa tu hivi shati, twende, anaenda. Lakini wanaume sita walijaribu kumzuia, kumgombelezea, walishindwa. Lakini akija mbabe wake anamshika tu shati, anamwambia twende. Huyo anaenda. Akiambiwa nyamaza ananyamaza, akiambiwa kaa chini anakaa. Tunaona hata hapa kuna wababe wanafanyaga ubabe, anambia tu kaa. Tunaoneana tu, kaa. Mambo gani haya? Tunadharaulishana, kaa. Huko anakaa. Lakini alizuiliwa na mashujaa 6 8, vilishindikana. Lakini mbabe wake alipokuja kanyoka. Kwa hiyo Adamu naye akala. Adamu ile anakula tu tayari anajiona ana nguo, lakini hakuwa na nguo tangu mwanzo. Akajishangaa naye Eva tayari ajiona ana nguo, lakini hakuwa na nguo tangu mwanzo. Biblia inasema na muda huo huo ndio ulikuwa muda wa baba yao kuja kukutana nao. Wakakimbia, wakatoka lile eneo la appointment, wakaenda sehemu nyingine, wakatoka eneo la faragha wakaenda sehemu nyingine. Baada ya kwenda kule wakajificha. Baba yao anakuja anawatafuta hawaoni. Anauliza Adamu, jamani uko wapi? Sasa niko huku. Mbona huko sehemu husika? Anasema nimegundua niko uchi, siwezi kusimama mbele ya baba yangu nikiwa hivi. Akasema aisee, nani aliyekuambia upo uchi? Kuna vitu vingine ulikuwa mpaka uambiwe. Akasema hamna. Akaulizwa tena, au umekula lile tunda? Akasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Ona swali analoulizwa, anaambiwa hivi, au umekula lile tunda? Jibu lake anasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Unajiuliza, hili ni jibu kweli? Jibu ilikuwa nimekula au sijala. Hajauliza yule mwanamke amekufanyia nini. Hajaulizwa hilo swali. Labda angeuliza hivi, yule mke niliyekupa amekufanyia nini? Sababu je, kila mke ataulizwa akifika mbinguni, nilikupa uwe msaidizi wa yule, ulifanya nini? Mume naye ataulizwa, nilikupa msaidizi, ulimfanyia nini? Ulimtumiaje? Akasema sio mimi. Anajibu swali A, swali B, wakati bado hata halijaulizwa. A kaliluka. Maana akaambia ndio mwanamke ndio kafanya ndio kala, afu kanipa na mimi. Akaambiwa sawa. Akaulizwa na Eva, Eva naye akarusha mpira. Akamwambia huyu uliyemuumba, huyu nyoka uliyemuumba, je, umekula ujala? Sio mimi. Kila mtu anasema ni nyoka. Sasa kufika kwa nyoka, nyoka naye itakiwa aseme sio mimi, ni mti ulioupanda, uliouotesha bustanini. Nyoka kaona mti hauwezi kuongea, ikabidi aishie tu hapo. Akaambiwa haya una kigumizi. Sasa hiyo akaambiwa usiwe na miguu, usiwe na mikono. Maana yake alikuwa nayo. Akaambiwa kwa tumbo utatembea na utakula mavumbi. Maana mwanamke naye akapewa hukumu yake pale, naye mwanaume akapewa vya kwake. Wote wakahukumiwa. Mwanaume akaambiwa utakula kwa jasho, mwanamke akaambiwa wivu wako mkubwa utakuwa kwa mmeo. Mwanamke hana wivu kwa mtoto wake, hana wivu kwa kaka yake, hana wivu kwa dada yake, hana wivu kwa mama yake au kwa baba yake, ni kwa mume. Ukitaka kujua hayo, msogelee mume wa mtu afu mkewe akiwa karibu, afu jidai unamuao. Utakaona kale kama mama kake anakuangalia, ndio utajua hivi alikuwa rohoni au alikuwa mwilini. Alikuwa ananena kwa lugha au alikuwa anaongea kilugha. Hapo ndio utajua. Yaani hapo ndio utajua kwamba anapiganaga au apiganaji. Kwamba alienda China kushangaa magorofa au alienda kujifunza nini. Ndio utajua pale. Amen, amen. Kwa hiyo mwanamke naye akapewa ya kwake, mwanaume ya kwake, nyoka ya kwake. Lakini utaona mwanadamu ndo akaondolewa bustanini, lakini nyoka hajaondolewa bustanini. Nakumbuka bustanini Eden ndio ilikuwa ikulu. Manake aliye ikulu ndiye mtawala. Kwa nyoka akaachwa ikulu akiwa na roho ya Ibilisi. Ingawa aliwekwa tena malaika kerubi mwenye upanga aulinde ule mti asiendelee kula matunda ya ule mti. Amen, amen. Kwa roho inayofuata ni ya mwanadamu. Mwanadamu ana mamlaka yake, ana uwezo wake, ana utawala wake. Leo tutaanza hapa na roho itendayo kazi in general, lakini kesho nitakuchambulia roho mojawapo, labda roho ya hofu. Tutaangalia kwenye Biblia roho ya hofu na madhara yake, au labda roho ya uharibifu, au labda roho ya utumwa. Mtu anaingiziwa roho ya utumwa anakuwa mtumwa wa Ibilisi, anakuwa mtumwa wa dhambi, anakuwa mtumwa wa magonjwa. Namna ile unakuta mtu ni mgonjwa mgonjwa tena na tena, anakuwa ni mtu hawezi kuishi maisha ya kumpendeza.
Wa dhambi. Manake kuna roho ndani yake inatenda kazi inayomfanya atende dhambi. Ndio maana Paulo akasema, lile jema nilipendalo kulitenda silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Basi ikiwa lile nilichukialo ndilo nilitendalo, basi mimi, kwa maana kwa utu wangu wa ndani naifurahia ile sheria ya Mungu, bali lile neno jema halikai ndani yangu, iko roho ya dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo ameongea maneno hayo. Maana yake mtu anayafanya asiyoyapenda kwa sababu siyo yeye, anapelekeshwa, sio yeye. Iko roho ya dhambi. Sema roho ya dhambi. Sema roho ya utumwa. Sema roho ya mateso. Inaweza ikamwingia mtu. Sasa roho ya mwanadamu akiingiliwa na roho chafu atafanya mambo maovu. Roho ya mwanadamu akiingiliwa na roho njema, akiingiliwa na Roho Mtakatifu atafanya mambo ya kimungu. Ndio maana mtumishi mmoja wa Mungu kwenye Biblia akasema, si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Anajua roho iliyoingia ndani yangu ndiyo inayoniwezesha. Amen, amen. Ile roho ndio inamwezesha. Anasema kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu. Kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi. Maana yake imo roho inayomfanya aruke ukuta, imo roho inayomfanya ayafuatie majeshi, imo roho inayomfanya afuatie adui zake na watesi wake. Iko roho inayomfanya ashinde kwenye kila anachokifanya. Utaona Biblia inazungumza kwa habari ya Stefano. Biblia inasema hawakuweza kushindana na Stefano kwa sababu roho bora ilikuwa ndani ya Stefano. Umeona, Stefano anashindana na Masadukayo, anashindana na Mafarisayo. Wanapeana vifungu vya maandiko mbalimbali kwenye kushindana kwenye mambo ya ibada na mambo ya Yesu ni Mungu au sio Mungu. Kwa sababu amejaa roho. Ile roho bora iliyokuwa ndani yake ikamfanya Stefano aanze kuchambua maandiko. Ndio maana huwezi kuijua una roho wa Mungu. Biblia ni roho kamili. Sema ni roho kamili. Ukisoma Biblia kama kitabu cha historia itakuwa kitabu cha historia. Ukisoma Biblia kama kitabu cha dini itakuwa kitabu cha dini. Lakini Biblia imeandikwa kwa mafunuo. Kwa sababu watu walivuviwa wakaya mwanadamu hawezi kuyaona. Naona ndio wale watu wakaanza kuandika wanachokiona. Ndio maana utaona Hezekia, utamwona Nehemia, utamwona Yohana, utamwona Isaya anazungumza, roho ya Bwana ikanichukua ikanisimamisha. Nehemia sehemu moja anasema, Hezekia anasema kwamba roho ya Mungu ikanichukua ikanisimamisha katikati ya mbingu na nchi. Maana yake alikuwa hewani. Unajiuliza Hezekia anakuweje hewani? Maana yake mwili, lakini roho yake ikachomoka ndani ya mwili ikapelekwa mahali akaanza kuonyesha ulimwengu wa roho. Baada ya kuona watu wanaandika. Hezekia anaongea, mdomo wake unaongea, lakini unaongea yale roho yanayoona. Ambao wengine wakina Baruku mwandishi wa Yeremia, yeye haoni. Mwandishi wa Isaya yeye haoni. Yeye kazi yake anaandika. Yeremia anasema anachokiona, yeye anaandika. Isaya anasema anachokiona, yeye anaandika. Baruku anamuuliza Isaya, unaona nini? Isaya akamwambia wewe andika. Anambia mbona mimi sioni? Wewe andika. Akaandika sura ya kwanza hadi sura ya 66. Lakini roho, maana yake ili sasa uyajue na wewe lazima uwe na roho aliyeiandika. Ndio unaweza kujikuta muda mwingine unanena maandiko au unanena neno la uzima, soma ni roho amefurika ndani yako, jana anza kufunua vitu. Ndio maana Stefano akawa na uwezo wa kusoma kuanzia kitabu kile cha Mwanzo, anatiririka. Biblia inasema Mafarisayo mioyo ikawachoma. Kwa nini? Jamaa anaongea mambo tata, anaongea vitu ambavyo yeye kwa hataki aviongee. Jiulize, Musa hakuwa mwanadamu wa kwanza, lakini aliwezaje kuandika uumbaji wa Mungu? Maana yake Roho wa Mungu alikuja, alimvuvia, akaanza kumwelezea uumbaji ulivyokuwa. Akaanza kuongea hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno, akaanza kuandika vile vitu vyote. Maana yake alivuviwa. Ndio maana hata ukiangalia tofauti ya kitabu cha Mathayo, tofauti ya kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana. Yohana alikuwa ni mtu wa rohoni kuliko mitume wote waliokuwa nao Yesu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru. Mathayo alikuwa ni, leo hii tungesema meneja wa TRA. Aliokoka akiwa meneja wa TRA kwa sababu Kwa sababu hiyo akawa anachanganya elimu yake na elimu ya Mungu. Anaongea na vitu vya rohoni kidogo. Mathayo alikuwa hiki ni kitabu cha ukoo. Hapo sijui anaelezea vizazi Yesu vya mwilini. Anaelezea Yesu wa rohoni. Ukisoma Marko hivyo hivyo anaongea vya mwilini. Ukisoma Luka ndio kabisa. Luka alikuwa anaitwa tabibu. Tabibu lakini ni manake daktari specialist. Na kwa habari ya mtu huyo nitajisifu. Paulo anaongea kwenye Wakorinto. Maana yake mtu anaweza akawa ndani au akawa nje ya mwili. Lakini ndio maana mchawi unaweza ukalala naye. Mchawi anaweza akawa mmeo, mchawi anaweza akawa mkeo, mchawi anaweza akawa dada yako, kaka yako, mchawi anaweza akawa house girl ama house boy. Lakini usijue kabisa. Kitanda kimoja, yamkini shuka moja. Lakini ikifika wakati aenda anataka kwenda kuanga, anachomoka. Anakuachia mwili. Manake roho yake na roho mchawi chomoka pamoja naye. Roho nyingine. Ndio maana Biblia inasema kama imani pasipo matendo imekufa, mwili pasipo roho. Maana mwili huu unahitaji roho. Roho ikitoka tu unakuwa udongo. Udongo unarudi mavumbini. Ndio maana Biblia inasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Hicho kitu shetani roho ndani ya mtu akaichomoa hiyo roho akaipeleka mahali anapotaka. Vivyo hivyo Mungu anaingiza Roho Mtakatifu, anaweza akakuonyesha vitu wengine ambavyo hawavioni, wewe unaviona. Ndio hiyo unaona roho yako inaenda mahali fulani. Kuna vitu vinaweza vikawa ni fumbo uvielewi, unaambia Mungu leo nataka nijue kuna nini kinaendelea mahali fulani. Kuna nini kinaendelea sehemu fulani. Unapoomba, maana yake Roho wa Mungu anakuchukua na kupeleka eneo la tukio. Ndio nasikia hapa juzi nilimkamata mtu kama sijasafiri, anasema wewe mtu gani? Akaongea mbunge ndani ya mtu. Wewe ulikuja mpaka bungeni ukaingia kwenye ofisi ya speaker, ulifuata nini? Yule nilimuonyaga, nimwambia nakufukuza bungeni na kufuta leo na kufungia vikao vyote. Na likatokea hilo. Nilipompiga ndani ya mtu kweli kule akachomolewa. Ogopa neno la madhabahu, ogopa neno la mtumishi wa Mungu. Alibishabisha, oh, kwani wewe ni speaker, wewe nani? Nikamwambia mimi ni zaidi ya nani? Ya speaker. Mimi ni zaidi ya huyo unayemuogopa wewe. Nilipofanya vile tu akatoka. Kule hapo akafukuzwa akafungiwa vikao. Nikamwambia ukiniletea jeuri nitakuondoa mpaka kwenye hilo jimbo mwakani hautopata ubunge. Ndio yeye sasa akaja akasema hufai, umekuja mpaka bungeni. Akasema nimeingia kwenye ofisi ya speaker. Nimeingia kwenye ofisi sijui ya wabunge. Sijui nimeingia kwenye bungeni, nimeongeza kugusagusa viti. Nimekiombea kiti cha speaker. Lakini mimi nipo Tabora. Bunge liko Dodoma. Maana yake nini? Roho yangu ilitoka na Roho Mtakatifu ikaenda hadi kule, nikaanza kuomba vile ninavyotakiwa kuomba. Sio kwa sababu mimi nataka kuomba vile. Biblia inasema kwa sababu sisi hatujui kuombavyo, bali Roho wa Mungu hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikotamkika. Huyachukua yaliyo kifuani mwa Mungu huyaleta kwetu. Maana yake mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu akija ndani yangu anajua niombee nini taifa la Tanzania. Anajua niombee nini serikali ya Tanzania, anajua niombee nini mkoa wa Tabora, anajua nikuombee nini. Amen, amen. Hilo ndio Roho Mtakatifu kazi yake. Sio kwa sababu anakuombea kwa sababu umemuelezea. Roho Mtakatifu anajua. Sema Roho Mtakatifu anajua tatizo langu. Hata kuja kanisani sio kwa sababu umekaribishwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo amekuleta, anajua kuna kakitu. Kuna kitu ambacho nataka nikusaidie, nikuponye. Unakumbuka Jumapili pia mwisho kabla sijaondoka, mtu mmoja kijana huyu hapa alisema mimi nimemfuata kwao Lwanzali. Mimi nipo ibadani, anasema wewe bwana umezidi kunifatafata. Yaani unanifatafata unanikela. Huyo amefuata wapi? Akasema huyu alikuwa anatakiwa asije leo. Ametoa nguo zake, hana nauli ya kuja kanisani, ametoa nguo afue. Wewe umekuja tu umekaa naye ukaanza kumshauri. Eti mimi nimeenda Lwanzali, nimekaa naye. Tumekaa chini tunapiga story na mshauri mwanangu, twende tu. Nikampa na nauli. Nauli akachukua pikipiki akaja kanisani. Kipindi hicho mimi niko nyumbani najiandaa na ibada. Yeye anasema nilimfuata. Maana yake ni malaika na Roho Mtakatifu akavaa mwili piu, akaenda wakakaa naye wakapiga naye story, wakampa na hela. Lakini malaika yule ana sura yangu, yeye anajua ni mimi. Mimi niko nyumbani kwangu. Kaongea naye asubuhi, sio usiku.
Saa 2, saa 3. Akampa na nauli, akaja naye kanisani. Huyu malaika anambia sinilipie kodi ya nyumba. Wa ajabu kweli. Yeye ndo nikampakia kwenye pikipiki, hata kuendesha pikipiki sijui. Mpaka leo mimi sijui kuendesha pikipiki. Eti anasema nimemfuata, nimemkuta anafua, nikamwambia chagua moja, unaenda kanisani au nikuue? Yaani baba mtu anamwambia mtoto mtu amuue, ampendaye. Yule binti akasema sasa mimi nachagua kimoja, nachagua kwenda kanisani lakini nauli sina. Nikamwambia utapanda kwenye pikipiki yangu. Mimi nina pikipiki wapi? Akaenda akasema hata hajaoga hajaendea, kaja hapa na miguu ina mapovu ya sabuni. Nikampakia kwenye pikipiki nikamleta kanisani. Kwa hiyo watu wa ushering na watu wa information wanamuona mtu, wenyewe wanamuona boda boda. Lakini yeye hamuoni, aliyepakiwa anaona kaletwa na baba. Nyinyi wengine mkiangalia mnaona boda boda. Unaona malaika alikuwa wa ajabu yule. Yamkini angekutana na polisi angewasimamisha, mbona hujavaa element? Angemkemelea, kumbe anamkemelea malaika. Angemtoza faini, kumbe anamtoza nani? Malaika. Akamleta hadi kanisani. Afu huyo eti mimi nikaondoka. Na nikamwambia kaa hapa. Maana yake ni roho inatoka inaenda inafanya kazi husika. Kama hivyo unaona roho ya Mungu inavyotenda kazi, vivyo hivyo na roho ya shetani inaweza ikatenda kazi. Kwa roho ya shetani inaweza ikaingia ndani ya mtu akawa na uvimbe, akapimwa kwenye MRI ama kwenye ultrasound akaonekana. Amen. Kwa hiyo roho hiyo ikikuingia, kuna vitu itakupandikizia, kuna tabia itakuwekea. Maana nikasema roho itendayo kazi ndani yangu. Kile kitu unachokiona kibaya unakifanya ama unakiishi, sio wewe. Iko dhambi ikaayo ndani yako, pepo, jini, mzimu, roho ya mwanadamu fulani, ya uchawi fulani inatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo ukiitoa, naona ukiitoa hiyo, huyo mtu atafanikiwa. Ndio maana ukimkuta mtu amepandikiziwa roho ya umaskini, usipoitoa roho ya umaskini, hata umpe milioni 100 leo, mpe muda mchache sana, utakuja kumkuta maskini. Nakumbuka miaka fulani kulikuwa na kamari fulani inaitwa Jackpot Bingo. Sijui wangapi wanaikumbuka, kwa wanaangalia kwenye TV. ITV kwa inaonyesha Jackpot Bingo, kama unaikumbuka nyosha mkono. Mshindi wa mwisho alishinda milioni 100 kwa Jackpot Bingo. Lakini kwa taarifa nilizonazo, anaishi nyumba ya kupanga mpaka leo. Alikuwa ni fundi seremala Dar es Salaam, anaitwa Mbezi Temboni kwetu, Mbezi Temboni, fundi seremala. Akanunua eneo, ni nyumba mwisho wa kiwanja chetu kimojawapo ambacho sasa hivi tumekiuza hapo pembeni, akanunua. Akalamani ya jengo zuri. Alishia kuweka vigae vile vya Mbezi Tires vile vizito, akaweka madirisha na ile nyumba akaja akaiuza milioni 100. Alikuwa akimkuta asubuhi anakunywa supu pale. Nyumba yetu tunatazamana na maduka fulani maarufu kama maduka 7. Alikuwa ananywea hapo supu. Na mkuta anakunywa supu na chapati na mayai na kitumbua na bia pembeni anakula. Yaani 10,000 naye inakatika hapo ya asubuhi. Alileta ndugu zake kutoka kwao huko, siutaji mkoa kwa sababu usije ukasema na wasema vibaya watu wa mkoa huo. Ila ni mkoa ambao sio mbali sana na Dar es Salaam. Akaleta ndugu zake akawapangia nyumba nzima, wote wanaishi wakimtegemea yeye. Kodi ya nyumba analipa yeye, nyumba ilikuwa ina vyumba kama 10 na. Chai yao kuanzia ya asubuhi, mchana, jioni ni yeye. Anawapa na pocket money, hajawapa mtaji, pocket money. Yeye anawaza benki kuna milioni 100. Hajui ametoa shilingi ngapi kununua kiwanja, hajui ametoa shilingi ngapi amelipa mafundi, amenunua vitendea kazi. Akili yake inamwambia milioni 100. Ndio pepo la umaskini lilivyo. Pepo la umaskini aliwazi kuzalisha, linawaza kutumia, kutapanya. Ndio maana umasikini sio wingi wa hela. Umaskini ni wingi wa fursa ulizozipoteza. Na utajiri ni zile fursa umezitumiaje. Ndio maana utajiri na umaskini tofauti yake ni akili. Kuna huyu ana akili ya kitajiri, kuna huyu ana akili ya kimaskini. Huyu ukimpa 10,000 anawaza akanunue nini, vitumbua na chapati na supu. Huyu ukimpa anawaza akafanye biashara gani aizalishe. Huyu ana akili ya kitajiri. Huyu anawaza kuizalisha, huyu anawaza kuitapanya. Amin, amin.
Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Kwa kama ana roho ya umaskini, ana roho ya kupata na kupoteza, ana roho ya kutupa, amewekewa mikono ya uharibifu. Nitakuonyesha, nitakufundisha somo linaloitwa mikono ya uharibifu. Nimekwambia roho ya uharibifu inakaa kwenye mikono, kwamba kila atakachokishika yataharibu, kila atakachokifanya kitaharibikiwa. Manake huyo msaada mkubwa ni maombi, kuiombea mikono yake. Mwingine ana roho ya uharibifu kwenye tumbo, kila akiconceive na anaharibu. Manake roho ya uharibifu imekaa kwenye tumbo. Kwa hiyo vitu ni roho, kupambana navyo ni rohoni, sio mwilini. Unaweza ukaenda ukatafuta wataalamu, washauri, wakamshauri, kama ni dawa akatumia, kama ni hichi akafanya. Kama hiyo roho haijatoka ataendelea kuharibu mimba. Kama hiyo roho haijatoka ataendelea kuharibu biashara. Ndio maana kuna watu wana kismati cha kufanya kazi au kufanya biashara. Ukimuuliza hapa biashara akiishika inaanza inaenda vizuri, inapanda vizuri, lakini baada ya muda anaporomoka tena. Ukimpa tena anaanza vizuri anaporomoka. Yaani hajawahi kukaa nyumbani. Kuna watu hapa hajawahi kukaa nyumbani wiki mbili, mwezi mmoja, hana kazi au hana mtaji. Hajawahi. Ila hakuna kazi ama biashara inayovuka miezi 5 aliyoifanya. Hamna. Amejitahidi sana miezi 3. Atafanya kazi hapa, ataacha. Manake ana roho inamfuatilia. Muulize jirani yako, umefanya biashara ngapi? Atakwambia aina za biashara alizofanya. Na ana uzoefu wa kila biashara na imefanya vizuri kweli. Mwanzoni inafanya vizuri kweli. Akianza kuisifia ilivyofanya vizuri. Lakini muulize, ilikuwaje ukaacha? Akamwambia kwani niliacha? Yaani story inapoishia huelewi elewi. Yaani ghafla kama ilifanya vizuri na faida ilikuwa inaonekana, ilikweje kweje mtaji ukakatika? Hana jibu. Hana, muulize kama analo jibu. Atakwambia biashara ilikuwa inafanya vizuri kweli. Kweli kweli. Ilikuwaje? Alishaenda kununua vitu vya vipodozi huko kwa jumla, akauza, akakopesha. Alishaenda kununua nguo, alishaenda, yani kila biashara hadi uji kauza. Iliishia wapi? Sasa mtu wa namna hiyo auze kitu cha kula kama uji, mandazi, atakula yeye. Yaani hawezi kukuhadisia story yote kwa sababu yeye ndio mlaji. Anakwambia unajua biashara ya kuuza uji pale sokoni inalipa, unajua pale stand hivi na hivi, au kuuza mandazi, yani inalipa ukinunua ngano kilo moja tu na yani anakuelezea vizuri. Muulize sasa, mbona ulifanya iliishia wapi? Alikula yeye. Kwanza kama hajajikopesha, alitoa hela mfuko wa kulia, akaingiza mfuko wa kushoto. Eti kanunua. Anatoa mfuko huu anaingiza. Muulize. Kuna watu hadi hapa walishindwa, wameshashindwa kufanya biashara. Kama hajajikopesha, atanunua kwa hela ile ile. Sasa unanunuaje kwa hela ile ile? Hebu muulize wewe mfanya biashara. Mwambie mtaji wako uliishia wapi? Sio mtaji, mitaji, muulize mitaji yako iliishia wapi? Ah, tena kwenye sambusa, kwenye kuuza mandazi, auze juice. Akifungulia tu anaanza na juisi zake mwenyewe. Anasema mpaka kufika nyumbani mbali, anaanza kunywa ile juisi. Na hivi ana karanga za mayai hapo, anafungua pakiti mbili za karanga, anapiga hapo. Safi kabisa. Mtaji ulishaisha, akaanza mwingine, uliisha, akaanza. Huyo sio kumsaidia mtaji. Huyo sio kumsaidia kumtafutia ajira, muombee. Hiyo roho ikimtoka atafanikiwa. Kuna roho inaitwa roho ya utasa. Yaani mtu azai. Utasa sio kwa kuconceive ujauzito, utasa kwenye mambo ya kazi, kwenye uchumi, hazai. Yaani ukimpa 10,000 akishindana sana mwaka mzima atakuwa na 10,000 hiyo hiyo. Yaani hapo ndo kapambana hajaila. Huwezi kumsaidia huyo zaidi ya kumwombea. Lakini ndivyo sivyo, anakula hiyo 10,000. Maisha anayoyaishi leo utamhurumia. Utamhurumia. Tuliwahi kuomba na watu fulani wanafanya kazi Serikali ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Alikuwa analipwa kwa mwezi zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, zaidi ya milioni 20. Benki ya Maendeleo Afrika, wanaosema wanaokopesha Tanzania miradi mbalimbali ya barabara. Lakini bado eti ana mikopo benki. Ukimuuliza hiyo mikopo, hamna cha maana alichofanya. Mshahara wake milioni 20 na mumewe naye analipwa zaidi ya milioni 15. Yaani wote ukijumlisha mshahara wao ukiuleta mezani kama milioni 40 kwa mwezi. Bado safari hawajapata. Lakini maisha yake magumu, eti anakopa. Na bado hana maendeleo. Kuja kubandika mkono ni roho ya utasa. Yaani umgusi mikono yake, mkali kweli kweli. Amin, amin. Kwa hizo ni roho zikiingia zinatenda kazi ndani yako. Kuna watu maisha yao hayafanani na nafasi walizonazo, au na kazi anayofanya, au na mshahara aliyopata, au na biashara anayofanya. Mwingine ndio hivyo, biashara mbalimbali anafanya. Angalia Ufunuo 13 mstari wa 4. Ufunuo 13 mstari wa 4 imeandikwa, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Alimpa nani? Mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Huyu nyoka alimpa uwezo mnyama kwa kupuliza pumzi. Yaani ile hewa iliyomuingia yule mnyama akawa na uwezo yule joka. Maana yake ile pumzi iliyoingia ndio imeleta uwezo ndani yake, imeleta nguvu. Kwa tumeona pumzi ya Mungu imetupa akili na roho ya Mungu imetuumba. Hapa joka akapewa uwezo. Nitasoma kwa kurukaruka, angalia mstari wa 12. Naye atumia uwezo wote wa yule mnyama, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Maana ni mnyama lakini ana roho. Unakutana naye ni mnyama lakini ana roho. Ukisoma mstari wa 14, hiyo hiyo Ufunuo 13:14, naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Ndio hapo zikaanza kutengenezwa sanamu za kuabudu. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwamba aabudiwe, lakini kwa sababu watu kuwepo siku zote hizi kumuona, watu wafanye sanamu mahali mahali. Ndio maana Mungu alikataa ibada za sanamu. Aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Ana jeraha la upanga lakini anaishi. Ukisoma Ufunuo 16 mstari wake wa 13. Ufunuo 16:13, nikaona roho tatu za uchafu. Roho ngapi? Za aina gani? Zilizofanana na vyura. Ni roho za uchafu, lakini ukiziangalia roho ina sura ya chura. Zikitoka katika kinywa cha yule joka. Zinatoka wapi? Ndio maana kule Ayubu anasema, umesema na nani? Yale uliyoyaongea imekutoka roho gani? Unaona? Huyu joka akiongea zinatoka roho za uchafu zenye sura ya chura. Na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo nabii akiongea, nabii wa uongo anatoa roho. Kuna hatari pale. Kumbe ukikutana na nabii wa uongo, mtume wa uongo, mchungaji wa uongo, mwinjilisti, nani ambaye anatumia nguvu za giza, kile anachokiongea. Kuna mtu mwingine anasema mimi nilienda tu kanisani kwake lakini sikutaka niwekee mkono. Issue sio mkono, anavyoongea zinatoka roho kwenye kinywa chake. Ni roho za aina gani? Amin, amin. Wapo wa uongo na wapo wa kweli. Sema wapo wa uongo na wapo wa kweli. Hilo halibishaniwi, hata Yesu alisema manabii wa uongo wapo, wachungaji wa mshahara wapo. Tena sasa hivi ndio upepo wa manabii. Yaani sasa hivi mtu akitoka tu anajiita nabii, akitoka tu anajiita. Wewe unakuta mtu juzi juzi tulikuwa tunamhudumia tu anajiita nabii. Hebu kidogo tu nabii, kidogo nabii. Hiyo unajiuliza huo nabii ni kweli?
Kisa kaonyesha sasa mimi nilichokisema cha huyu ninachokiona, nijiita mimi sasa mimi ni nabii mkuu Tabora. Ukionyeshwa sio lazima uwe nabii. Onyesha mambo makubwa tu. Lakini Pastor Chris kaza watumishi wa Mungu wakubwa tu, kuna Uebert Angel. Akina nani huyu? Prophet Shepherd Bushiri. Lakini mbona ikabaki pastor? Angekuwa mwingine angejiita nabii mkuu kwa sababu kazaa manabii. Tuache hayo mambo na tuwe makini. Sio Mungu kukutumia kidogo ukajiinua ukaanza kutembea juu ya vichwa vya wengine. Kwa kadri Mungu anavyokuinua, jinyenyekeze, Mungu atakutumia zaidi. Mungu anatafuta wanyenyekevu wa moyo, unyenyekevu unaotokea ndani, sio unyenyekevu wa mdomoni, sio unyenyekevu wa mbele za watu, ni ndani ya moyo, utii wa ndani ya moyo, upendo wa ndani ya moyo. Unaona? Kwa hiyo roho imetoka kinywani mwa yule mnyama na kwenye kinywa cha nabii akiongea anatoa roho za vyura. Hebu angalia Ezekieli. Nataka tuombe. Tumnyuke shetani tumwambie sasa anajuta kwa nini nilizaliwa. Na aendelee kujuta tu kwa sababu haina namna. Alichotamaniki kuniua sana ikashindikana. Nikikumbuka njia nilizopitia namtukuza Mungu. Shetani alishajaribu kuniua nikiwa mtoto wa miaka 5. Ikashindikana. Shetani alishajaribu kutumia wazazi wangu kuniua ikashindikana. Nikikumbukaga hayo matukio, nikiongeaga hivyo mama anajisikia vibaya, baba anajisikia vibaya. Lakini ndio hivyo shetani aliwatumia, lakini nasonga nao mbele, na wapenda na waheshimu na wajali. Amen, amen. Ezekieli 22 na mstari wake wa 25. Imeandikwa, fitina ya manabii wake imo ndani yake. Fitina, narudia tena, fitina ya manabii wake imo ndani yake. Kama simba angurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu. Wamekula nini? Manabii hao wana fitna, lakini wamekula roho za watu. Kumbe roho inaweza ikaliwa. Hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, huchukua fedha manake. Maana kule lazima uende na fedha. Kwa nabii hutaki kwenda mikono mitupu. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Maana hapa tulikuwa tunataka kulenga wanakula roho. Kumbe roho inaweza ikaliwa. Danieli 5 mstari wa 14. Danieli 5 na mstari wake wa 14. Angalia Hosea. Hosea sura ya 5. Hosea sura ya 5 na mstari wake wa 4. Imeandikwa, matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Sema, matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Ili neno Mungu utaona ni herufi kubwa, maana yake Yehova. Ehe, maana roho, umeona roho ndogo hiyo, roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Maana yake kwa sababu amepandikiziwa roho ya uzinzi, hawezi kuacha uzinzi ili asimjue Bwana, ili asimgeukie Bwana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine nimekuonyesha hapo alikuwa ni mlevi. Yeye mwingine huyu ana roho ya uzinzi. Maana yake roho ya uzinzi imo ndani, ili aache, sio kumkemea, sio kumchapa, ni kumwombea ile roho imtoke. Amina, amina. Ile roho ikimwacha, ndio matendo yake yatamgeukia Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimezaliwa na kusudi la Mungu, niifanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa namna yoyote niko tayari kuifanya kazi ya Baba. Nimetumwa na Baba kutoka mbinguni nije niifanye kazi yake.
Ewe unayenizuia, ewe unayenizuia, iwe ni joka, iwe ni roho chafu yoyote, iwe ni bibi, iwe ni shangazi, awaye yoyote, awaye yoyote, ninaagiza leo unaniachia, unaniachia, kama ambavyo Sauli akajazwa roho akatabiri nabii, na mimi leo nijazwe Roho Mtakatifu, nisimame kwenye wito wangu, nisimame kwenye huduma yangu katika jina la Yesu. Roho mbaya yoyote, roho chafu yoyote, roho ya hofu leo initoke, leo initoke katika jina la Yesu. Mkono wa kulia inua juu, wa kushoto weka kifuani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana leo mbinguni kuna shangwe, mbinguni kuna furaha, kwa sababu ile roho itendayo kazi ndani ya mtu huyu inaenda kutolewa. Utumwa, umaskini, balaa, wewe wewe wewe, nakuagiza mara moja, naiapisha hiyo roho inayotenda kazi ndani yako, toka, toka! We joka unayekula mimba, wewe, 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 utaki azae, haraka, chomoka haraka, achia tumbo lake, achia moyo wake. Wewe unayemzuia asiombe, unayemzuia asiombe, unayemzuia asisome neno, unayemzuia asifunge, asifunge, unayemzuia wewe, utaki afunge, utaki aombe, utaki aje ibadani, utaki aende ibadani, utaki.
Ndio, sitaki.
Sasa leo unamtoka, leo unatoka ndani yake, unaachia moyo wa ibada, moyo wa kuomba, moyo wa kufunga, moyo wa kupenda kukesha, moyo wa kumpenda Bwana. Haraka, haraka, achia tumbo hilo. Naligusa hilo tumbo, naweka mkono wangu kwenye hilo tumbo. Wewe unaishi ndani ya tumbo, wewe unaishi ndani ya tumbo lake, achia na kifua chake, na kifua chake, kifua chake.
Naomba msinisumbue wapumbavu wakubwa nyie, maana mimi niliagizwa kuja kumchukua huyu.
Umchukue umpeleke wapi? Unataka kumpeleka wapi? Sipaswi kujua. Mimi ndo baba yake sasa. Sema haraka. Naligusa hilo tumbo kupitia hiyo kanga na mwili wote uwe moto. Hiyo kanga na kufunga hiyo, mwili wote uanze kuungua. Ninaamuru kila kansa, kila kisukari, kila ugonjwa, kila ugonjwa Waliokaa kwenye viuno. Kila ugonjwa. Leta! Leta ujauzito wake. Leta mtoto huyu. Rudisha mtoto huyo. Rudisha mtoto haraka. Rudisha. Rudisha haraka. Huyu mtoto alikuwa tayari kishakuwa mkubwa. Sasa urudisha huyo mtoto. Rudisha nyota ya huyo mtoto. Rudisha nyota ya huyo mtoto. Rudisha nyota ya huyo mtoto tangu tumboni. Umemchukua tangu tumboni ili azaliwe mlemavu, ili apoze na kuapisha mara moja. Achia. Leta, leta. Leta sasa hivi. Leta. Na kuhesabia mpaka tatu. Moja. Moja hiyo. Huu mkono wa tumboni uingize moto. Yes. Yes. Mbili. Mbili hiyo. Rudisha vyote. Rudisha vyote. Tatu. Moto uongezeke. Moto uongezeke ndani ya hilo tumbo. Moto uongezeke ndani ya hilo tumbo. Moto uongezeke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kila kazi, kila roho iliyopandwa ndani yako, jini aliyepandwa ndani yako, wewe roho, toke mtu huyu, toke haraka.